Katika kuadhimisha siku ya afya ya akili, Ayo TV imefika katika shule ya sekondari ya Jangwani ambapo siku ya leo kampuni ya Songas walikuwa wakitoa misaada kwa watu wenye ulemavu. Ayo TV imebahatika kuzungumza na Glory ambaye yeye alikuwa ni mzima wa afya kabisa, miguu yake ilikuwa haina shida, lakini alipopata tatizo na kwenda hospitali na kucheleweshewa matibabu, mguu wake ukapata shida ambapo ukamsababishia ulemavu. Anakwambia kilichosababisha kikubwa ni kutokana na kipindi hicho alipokuwa hospitali kulikuwa kuna mgomo wa madaktari.
Unaitwa nani?
Naitwa Gloria Mganwa, nasoma kidato cha pili.
Matatizo ya mguu.
Ndio.
Ulifanyaje?
Mguu niliumwa ghafla tu ndo nikawa hivi.
Okay. Na leo mmepata msaada kutoka kampuni ya Songas. Labda huu msaada utawasaidiaje nyinyi?
Huu msaada utatusaidia yani sana sana kwa sababu kuna wengine wanakuja hawana vifaa, lakini kwa kupitia msaada wao unakuwa unawasaidia, wanakuwa na sabuni. Maana sio wazazi wote wanaokamilisha msaada wa watoto.
Na changamoto zipi ambazo vitu vingine ambavyo mnakosa na mngehitaji watu waweze kuwasaidia?
Changamoto ni kama changamoto kwa watu wanaotumia pampers, machea, magongo, watu wanaotumia miguu ya bandia, wanakuwa miguu imeharibika afu gharama za wazazi zinawashindwa kulipa kuwatengenezea miguu bandia.
Wewe umeniambia uliumia mguu, mguu ulikuwa ni mzima kabisa?
Nilikuwa mzima kabisa afya.
Na ilikuwaje? Mnihadisie kidogo.
Niliugua ugonjwa wa sikoseli 2012, ndo ukawa hivi, magoti yalikuwa yanajaa usaha. Nakumbuka mwaka 2015 mgomo wa madaktari ndo ulinisababisha nikawa hivi, ukajikunja goti likaliwa na usaha, ndo baadaye nikalifariwa Mwanza, nikaitwa Muhimbili, ndo nikaambiwa nikate goti, kwa hiyo akaweka chuma, sasa ndo kawa mfupi, ndo nikawekewa hii kisoli la kiatu.
Mgomo wa daktari ulisababishaje? Ilikuwaje? Madaktari ulikuwa wakati unaumwa wewe, madaktari walikuwa wamegoma?
Nililazwa kule Sekitule, sijajua ilikuwa migomo ya nini ile 2015. Kwa hiyo nilikaa sana udini, lakini akatokea mzee mmoja daktari akasema, akanikuta nalia sana, maumivu makali, ndo akasema changamoto nini, ndo nikamuelezea, akaja akaniambia basi kesho tutaenda feta, akanitoa usaha.
Asante.
Haya.
Naitwa Madam Mrekwa, ni mwalimu wa elimu maalum Jangwani Sekondari.
Okay, madam, unaweza kutuambia leo msaada ambao umepokea utawasaidiaje?
Utatusaidia sana kwa sababu watoto wengi hawa wenye mahitaji maalum ni watu ambao wametoka kwenye familia maskini. Kwa hiyo kwa msaada huu utawasaidia kuwapush ili waweze kusoma comfortable.
Na labda ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo sana?
Changamoto ziko nyingi sana.
Kama ipi na ipi?
Hapo kuna watoto ambao hawawezi kuandika, hawana mikono. Kwa hiyo changamoto yao inabidi wapate notes. Hatuna mashine. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji vitu vingi ambavyo tutaweza kuwatolea watoto notes ambazo yaani tuwaprintie notes. Kwa hiyo kidogo serikali haiwezi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kama tunaweza kupata printers, tunaweza kupata photocopy machine. Kuna watoto ambao wana uoni hafifu. Kwa hiyo mitihani yao lazima ikuzwe na shule saa nyingine inakuwa haiwezi. Kwa hiyo wanafanya mitihani maandishi ya kawaida. Kwa hiyo unakuta mtu anafeli sio kama hawezi, mazingira na shule hii ya serikali. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi, yani nyingi sana.
Naitwa Nicodemus Chipakapaka. Ni meneja wa maendeleo ya jamii wa kampuni ya Songas, miradi ya kijamii ya kampuni ya Songas. Na leo Songas tuna baadhi ya wafanyakazi tumekuja hapa kwenye shule ya sekondari Jangwani kutoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma hapa wenye changamoto. Hawa kuna wanafunzi wa namna mbili hapa, kuna wale wenye changamoto ya akili na wale wenye changamoto za mwili katika maana ya ulemavu. Na tumekuja kama siku maalum ambayo ni siku ya afya ya akili duniani, ambapo mbali na matukio ambayo tumeyafanya kama kwa wafanyakazi, tukaona na pia twende kwenye jamii ili kujenga awareness ya changamoto hii.
Yeah. Labda ni mmetoa msaada ambao una thamani ya kiasi gani?
Msaada tuliotoa una thamani ya shilingi kama milioni 4.
Asante sana.